Siku hii ya leo. Nasema kuombea vizuizi vya mafanikio yako ya kiroho. Kuombea vizuizi vya mafanikio yako ya kiroho. Nilitaka kusema kuondoa, lakini nikasema kuombea, kwa maana ya kwamba katika kuomba kuna kuondoa vikwazo na vizuizi. Tunaposema vizuizi, tunamaanisha vikwazo, tunamaanisha vizingiti, tunamaanisha vipingamizi. Kwa hiyo kuombea vikwazo vya mafanikio yako ya kiroho, kuombea vizingiti vya mafanikio yako ya kiroho, kuombea vipingamizi vya mafanikio yako ya kiroho. Hatuzungumzii mafanikio yako ya kimwili, tunazungumzia ya kiroho. Kwa nini mafanikio ya kiroho? Kwa sababu kwenye mafanikio ya kiroho ndiko zinakotoka chemichemi za mafanikio ya kimwili. Vikwazo tunasema ni hali inayoweza kukufanya ushindwe kuona au kufikia hatima yako au kufikia mwisho mwema au kufikia mafanikio yako. Tunaposema vizuizi ni hali, au vikwazo vya kiroho ni hali. Tunaposema vizingiti vya kiroho ni hali. Tunaposema vipingamizi vya kiroho ni hali. Tunapozungumzia mafanikio ya kiroho, nimesema kwenye mafanikio ya kiroho ndiko kwenye chemichemi za mafanikio ya kimwili. Hatuko mbali na neno la Yohana waraka wa 3, asema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho ya kwako inavyofanikiwa. Kwa hiyo ni wazi kulingana na waraka huu wa Yohana, mafanikio ya mwilini yanaanzia ndani. Vile roho yako inavyofanikiwa, vile roho yako inavyoendelea, vile roho yako inavyostawi, ndivyo mafanikio ya nje yanavyochanua. Yohana anawaandikia watu wanaomjua Mungu, watu waliopokea neema. Ndio maana anasema mpenzi, maanake anawazungumzia wapendwa katika Bwana. Lakini wachambuzi wanasema ile mpenzi anataka kuwavuta wale watu wanaowaandikia ambao wao tayari ni watu waliopokea neema ya Mungu, ili aweze kuzungumza nao kwa ukaribu waweze kumuelewa. Kwa hiyo anawaambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Na anasema ufanikiwe na kuwa na afya. Kwa hiyo mafanikio yako ya kimwili kustawi kwake hutegemea mafanikio ya ndani. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho, vizuizi vya mafanikio ya kiroho, vitu vinavyoweza kufanya ushindwe kufanikiwa rohoni, vitu vinavyoweza kufanya ushindwe na kuwa na afya ya rohoni, vitu vinavyoweza kufanya ushindwe na kuwa na mafanikio ya ndani, vitu vinavyoweza kufanya huku ndani kusiwe na mafanikio yanayoweza kuleta mafanikio ya nje. Vizuizi vya kufanikisha mafanikio ya ndani yanayoachilia mafanikio ya nje. Hivi ndivyo tutakavyoviangalia katika siku hii ya leo. Kwa hiyo mafanikio yanaanzia ndani. Kama huku ndani hakuna mafanikio, kama huku ndani hakuna maendeleo, kama huku ndani hakujashiba, kama huku ndani kuna njaa, kama huku hakuna chakula, maana yake hata mafanikio ya huku nje yatasuasua. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo kulingana na huu waraka wa Yohana, anataka tufanikishe roho yetu, yaani roho iliyofanikiwa sasa iachilie mafanikio huku nje. Anaposema kama roho yako ifanikiwavyo, Maana yake kadri ile ile roho yako inavyofanikiwa ndivyo mafanikio yako yawe huku nje. Mafanikio ya mtu yeyote yanaanzia rohoni. Nasema mafanikio ya mtu yeyote yanaanzia rohoni. Na hapo ndipo wengi wanaposemaga, hasa mbona wengine hawasali wanakuwa na mafanikio. Mimi nasema mafanikio yanaanzia rohoni. Ukiona anayo mafanikio hasali, manake kuna mahali yupo kiroho anapata mafanikio, na anapata ndani kwake kumeshiba kwa ajili ya hayo mafanikio. Anao utii wa kutosha kwa ajili ya hayo mafanikio anayoyapata. Yaani kuna mahali akienda anabubujika, ananena na kuaruga, na anafanya ibada zote za kiroho zinampa mafanikio. Hakuna mahali ambapo pana mafanikio kama hakuna mafanikio ya rohoni. Nilikuwa ninafundisha mahali wiki iliyopita, nikasema hivi: watu wanaoenda kwenye ibada zao zile za miungu, wanaotii kwenye madhabahu zao kuliko kawaida. Yaani anaweza akijua ya kwamba kizingiti chake ni usingizi, hata lala usingizi. Hata akiambiwa utalala chini hapa, maadamu anajua kizingiti chake ni kitanda, atalala chini. Kwa nini? Kwa sababu anajua mafanikio yake yanatoka kwenye kile anachokitii juu ya maisha yake ya kiroho. Kwa hiyo kama ataambiwa lazima urudi kwenye kitanda chako cha nyumbani hata kama umesafiri, atatoka mbali huko ahakikishe hata kama ni saa 10 afike nyumbani kwake alale. Kwa nini? Kizingiti chake ni kitanda. Kwa hiyo tunapozungumzia vizuizi vya mafanikio ya kiroho, tunazungumzia vitu vinavyokwamisha hali ya kiroho chako kuendelea, vinavyozuia hali ya kiroho chako kustawi, vinavyozuia hali ya maisha yako ya ndani kuendelea. Na maisha ya ndani yanasababisha mafanikio ya nje. Injili kama ilivyoandika na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13, kama utakuwa umefika, pana maneno yanasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nataka uone Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia, kwani watu wananinenaje? Unaweza ukaona katika huduma yake ya Yesu miaka yote aliyofanya, ni mara moja tu anawauliza wanafunzi, anataka kujua watu wanamnenaje. Kwa hiyo wao wanaanza kusema watu wanakunena wewe kama mmoja wa manabii, wengine wanakunena kama Yohana Mbatizaji, wengine wanakunena kama Yeremia, kama Eliya, wengine. Anawauliza, ninyi mnaninena mimi kama nani? Kwa katika ule ukimya uliokuwepo, Petro anasema wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Kristo. Na Yesu anasema heri wewe Simoni Petro mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, isipokuwa ni Baba yangu aliyekufunulia. Maana yake anataka kumwambia roho yako imeshiba kiasi cha kupokea maarifa ya mbinguni na sauti za mbinguni. Kwa ufahamu huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kuna hatua rohoni amekuwa kiasi cha kusikia Mungu anazungumza nini juu yake. Na kwa sababu hiyo Mungu anamwambia nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu.
Si mara zote Yesu alitaka watu wajue yeye ni nani, na si mara zote alitaka ajipambanue yeye kwamba watu wanamnenaje, lakini amefanya kazi ya Mungu na anajua mbele kuna mwisho. Kwa anajua amefika mwishoni mwa huduma yake, anawauliza watu wananinena mimi kuwa ni nani? Lakini kwa nini Yesu anataka ajue wanamnena kwa namna gani? Anataka kuhakikisha, anataka ajue injili aliyoitangaza au kazi aliyoifanya watu wameipokeaje, wanamuelewa? Yaani mpaka inafika kwamba atapaa, ataondoka duniani, hawa watu wanajua kwamba Yesu ni nani, wanaufahamu juu ya Yesu. Kwa hiyo anataka kujua ni namna gani watu wamepokea kile alichokileta. Lakini Petro anaonekana ametega chaneli kwa Mungu kusikia nini kinazungumzwa mbinguni. Kwa hiyo mbingu zilipokuwa zinazungumza kwamba huyu ni Kristo, huyu ni Masihi, huyu ni Mwokozi wa ulimwengu, Petro akadaka kile kinachoongelewa mbinguni, na Mungu anasema ni mbingu zimekufunulia. Lakini kitu gani kimesababisha? Ndani kuko vizuri, ndani kumeshiba. Kuna hatua huwezi kuvuka kama huwezi kumsikiliza Mungu. Lakini nataka kusema hivi, sio kigezo cha kupenda kusifiwa au kujua watu wajue wewe ni nani. Lakini Yesu alitaka yeye ajipambanue, apambanue huduma yake aliyoifanya kwa miaka mitatu. Anataka ajue hawa watu wameipokeaje. Lakini sivyo ilivyo. Yaani inafika hatua watu huwa wanapenda kusifiwa. Watu huwa wanapenda sifa. Na kama ningekuwa naandika ningesema kigezo cha kwanza ni kupenda kusifiwa. Yaani hili linaweza likaua utu wako wa ndani kabisa. Katika Matendo ya Mitume inaeleza Herode alibeba utukufu wa Mungu, walipomsifia hakupeleka utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo akafa, akapigwa na chango akafa. Watu wengi wanapenda kusifiwa. Na watu wengi wanapenda kusifiwa sana. Na hasa akiwa na nafasi atatamani wale walio chini yake wamsifu, wamwambie unaupiga mwingi, wewe unafanya vizuri na nini. Hivyo vitu vinaua utu wako wa ndani. Kuna mahali huwezi kusogea, kwa sababu kama utapenda kusikia zaidi, watu wanataka kujua wewe ni nani, hauwezi kupata muda wa kumtafakari Mungu. Kama utapenda zaidi watu wajue wewe ni nani, yani watu waseme habari zako, yani watu wakwambie habari za wewe, watu wakwambie habari za wewe, hautapata muda wa kumtafakari Mungu na kujua Mungu ni nani. Hautapata muda wa kumpa Mungu utukufu, kwa sababu wakati wote unataka sifa zikujilie. Na hapo ndipo shetani anapoingiaga, ndipo watu wanapowaingizaga shetani kwenye mtego. Anataka akiwa kiongozi, akiwa bosi, basi wale walioko huku chini wawe mapapeti wake, wanamletea habari, wanamletea, yani wanaleta huku, wanaambia fulani alikuwa anakusema hivi, anakusema hivi. Yanakusaidia nini? Hayawezi kusaidia maisha yako hata kidogo. Na hicho ndicho kinachoua ndoa nyingi. Mtu anakaa kwenye ndoa na watu huko wanaomletea habari za nyumba yake inaendaje, mke wake anafanya nini huko, mume wake anafanya nini. Inakusaidia nini? Haiwezi kusaidia maisha yako ya kiroho. Zaidi utaishia kupata pressure, kupata BP. Haiwezi kusaidia maisha yako ya ndani. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaua maisha yako ya ndani taratibu. Ukishapata hizo taarifa unakaa, unaenda unalia, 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 unajifuta machozi alafu unaenda kulala. Ngoja nitusome katika Mathayo sura ya 16 hii tunayosoma, mstari wa 21, mstari wa 21. Pana maneno yanasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wa wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, Maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Nataka uone hii mistari. Yesu alikuwa anakaribia msalabani, na kazi iliyomleta ni kuja kukomboa ulimwengu. Lakini anapowaambia wanafunzi ya kwamba safari yangu sasa imefika mwisho, nitakufa na nitafufuka, lakini kifo changu kitakavyokuwa, nitaenda Yerusalemu. Kwa hiyo huko Yerusalemu ninakokwenda, wakuu wa makuhani na viongozi na waandishi watanikamata, watanitesa na kuniua. Petro anasema, anamkemea Yesu, anasema hayawezi kukupata hayo. Katika hali ya kawaida, huu mwili wa kwetu ungeweza kusema nina mwanafunzi jasiri anayeweza kupigana vita, ya kwamba ataninasua kwenye hili linalokuja. Lakini Yesu anamkemea, anamwambia rudi nyuma yangu Shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu. Unayoyawaza ni mawazo ya kibinadamu. Kwa sababu anasema wewe ukikwazo kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mambo anayomletea yanamkwamisha kufikia kusudi. Hata kama lina maumivu, hata kama lina mateso, hata kama limebeba machozi na uchungu wa nafsi yake, lakini lipo kwa ajili yake. Kwa hiyo Petro hatakiwi kusimama kuwa kikwazo cha yeye kufikia kusudi la Mungu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4 ukianza mstari wa kwanza inazungumza habari za Yesu kwenda nyikani. Biblia inasema alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Alipandishwa ili ajaribiwe. Akiwa amepandishwa na Roho ili ajaribiwe, Biblia inasema Yesu alifunga. Akiwa amefunga, alifunga siku 40. Akiwa amefunga, mjaribu, Biblia inasema akamjilia, yani shetani akamjilia, akamletea majaribu matatu. Jaribu la kwanza, jaribu la pili, jaribu la tatu. Biblia inasema Yesu akayashinda. Unajua watu wakisoma hii mistari, yani wanaona ni kitu cha kawaida tu kabisa kwamba yani shetani alimletea majaribu Yesu, yani ilikuwa cha mtoto. Yani Yesu anajua anaenda nyikani, kuna majaribu ya shetani, kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna vipingamizi shetani atavileta ili asifikie kusudi la Mungu. Sasa atafanyaje ili aweze kufikia kusudi? Anaamua kuchukua siku 40 za maombi. Anaomba ili avuke vikwazo vilivyo mbele yake. Kwa hiyo anaingia kwenye maombi. Akiwa katika maombi akaona njaa, akawa na njaa. Shetani akasema hapa hapa nimekupata. Nimekupata. Akamwambia sasa, yani wewe ni mwana wa Mungu na unayo mamlaka, unaweza ukageuza ili jiwe likawa mkate. Yaani anaposema alikuwa na njaa, si nimewahi kuwa na njaa ukiwa umefunga. Nimewahi kufunga siku moja kabla sijaja hapa. Nilikuwa nimefunga siku 3 kavu. Siku ya kwanza nikaomba vizuri tu. Siku ya pili usiku ilikuja njaa ambayo sijawahi kuiona. Yaani usiku ule sikulala. Kila nikigeuka huku tumbo linanyonga, kila nikigeuka huku, kila nikiomba nakuta ile hali inaendelea. Yaani ukiona Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa, ujue tumbo halina chakula siku 40 huko nyikani. Mimi siku hiyo usiku akaja mtu akaniletea maziwa nikanywa, ndotoni nimelala. Nikanywa maziwa, kuamka nakuta tumbo liko sawa. Unajua wengine huwa wamekalili, wanajua ukinywa maziwa kwenye ndoto basi ni wachawi. Hakuna kitu kama hicho. Nikaletewa maziwa ndotoni nikanywa. Nilipoamka nikakuta niko nguvu, nina nguvu ndani. Biblia inasema Elia alikuwa amemkimbia Yezebeli, akakimbia akafika jangwani. Amekaa ni ukame, jua linawaka, akajinyosha akasema Mungu nataka kufa, kazi imeisha. Mungu akasema ufi, akamletea mkate. Yaani kwa Mungu yako haya mambo mazuri. Na Biblia inasema maziwa na asali viko kule ule mji udumu. Tunaanza kunywa tukiwa hapa hapa. Haleluya. Kwa hiyo akaniletea maziwa ndotoni nikanywa, nikapata nguvu. Hasa Yesu alikuwa na njaa ya siku 40 hajafunga. Shetani akasema nimekupata hapa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kusema hili jiwe, wewe jiwe, geuka nile. Sasa anasema we unikome, mimi nitaishi kwa neno. Akashinda. La pili akamleta kwenye kinara cha hekalu, akasema sio kwenye paa la baa, yani kwenye kinara cha hekalu, mahali patakatifu. Aambia jitupe hapa, kwa kuwa Mungu atakuagizia malaika zake wakuokoe usije ukajikwaa. Yesu akavuka na hilo. Na la tatu anasema nisujudie ili usiende msalabani. Yaani tumalizane hapa hapa nikupe hii mali yote. Yesu akalishinda. Yaani shetani alipokuwa analeta hivi vikwazo, alipokuwa analeta hivi vipingamizi, alipokuwa analeta hivi vizingiti, usije ukafikia alikuwa analeta akisema anajaribu tu. Alikuwa analeta akijua akivuka hili, hili lazima hapa asivuke. Lakini kilichomsaidia kuvuka maombi. Mahali Yesu anawauliza wanafunzi wake, kwani mlienda nyikani kutazama nini? Mlienda kutazama unyasi ukitikiswa na upepo? Mlienda nyikani kumtazama mtu aliyevaa mavazi mazuri? Mlienda kumtazama mtu akaaye nyikani, yani Yohana? Mlienda kutazama nini? Kwa sababu anataka ajue kwamba kuna watu wanatoka huko na huko wanaenda jangwani kama sehemu ya utalii, lakini ninyi mlienda kufanya nini? Kwa hiyo Yesu angeweza kwenda nyikani akabeba na mikate, asema naenda nyikani, lakini yeye alijua kuna vikwazo huku siwezi kutoboa, akafunga siku 40, yupo kwenye maombi. Hasa kuna Wakristo ukiwaambia habari za kuomba, yani kwao ni mlima Kilimanjaro. Na ndio maana unapata mtihani ukitangaza maombi. Yaani kuna watu maombi kwao ni mlima Kilimanjaro, lakini ni Wakristo, na mbele kuna vikwazo, hataki kuomba. Mbele kuna vizingiti, hataki kuomba. Mbele kuna vipingamizi, hataki kuomba. Vizingiti vinapomjilia, vikwazo anapokutana navyo, hapo ndipo watu wengi wanaanza kutafuta maombi. Yaani maombi ambayo yeye ameshindwa kuomba, yeye anayakimbia. Yaani kama kuna watu wana vifurushi vya maombi, kwa nawaambia naomba uniombee. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Hivi kuna watu wana kifurushi cha maombi kwamba wanajiunga Vodacom. Mungu anataka uombe, kwa sababu ndani hakuwezi kuchangamka, hakuwezi kuendelea, hakuwezi kukua. Ndio maana Yesu anasema msichoke katika kuomba. Imewapasa kuomba Mungu bila kukata tamaa. Siku zote ni maombi, kwa sababu kuna vitu hauwezi kuvuka. Kuna kipindi nilikuwa ninaota ndoto, nilikuwa naomba jambo fulani. Yaani ilikuwa kimlima kidogo tu kama kutoka hapo mpaka kwenye meza. Yaani hivi hivi usawa huu. Ilikuwa tunatoka huko tupo wengi. Wenzangu wanakuja wakifika hapo wanavuka, mimi najikuta nateleza narudi. Ilinitesa hii ndoto. Baadaye nikasema usinichezee, navuka. Ikabidi niingie mzigo wa kuanza kuomba. Baadaye nikaonyesha ninapandishwa mlima mrefu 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 mrefu. Nikafika mahali nimeumaliza, alafu natazama mlima mwingine huko mbele huko. Yaani kwenye hii dunia kuna vikwazo na vizingiti huwezi kuviona kama huwezi kuchukua hatua. Na kama huwezi kuomba, basi utakuwa hodari wa kutega masikio huko watu wanazungumza nini juu yako. Utakuwa hodari wa kuwa mpelelezi. Utakuwa hodari wa kuweka wapelelezi wazungumze juu yako. Na Mungu anataka uombe. Unajua kuna nyumba zingine hata ukiingia ukiomba, yani nyumba yenyewe inashangaza. Kwani mchungaji huyu naye ni mwana maombi kanisani kweli? Mbona huyu ndani hatujayazoea haya maombi? Kwa sababu hana ushirika na maombi kabisa. Akitoka hapa ndo ameomba amemaliza. Na hata hapo ukisema tuombe napo hana muda. Hasa akifika nyumbani ndo usiseme kabisa. Yaani hata nyumba yenyewe inashangaza. Na sisi humu ndani hatuna mkataba na maombi kabisa. Sasa mpendwa, huwezi ukavuka vikwazo kabisa. Kuna mahali utakwama, hautavuka, hautavuka. Katika Biblia hii Mungu anatuonya tuombe.
Kwa sababu kuna mahali hautavuka. Yesu, Petro alitaka kumhurumia Yesu asifikie kusudi. Yesu anamwambia rudi nyuma yangu, wewe ni kikwazo kwangu, hauyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza ya wanadamu. Kuna mahali ukitaka wanadamu wakutetee, watakurudisha nyuma, wataua imani yako, wataua kiroho chako, wataua upendo wako kwa Mungu, wataua utii wako kwa Mungu, wataua hofu yako kwa Mungu. Ukitaka wanadamu wakutetee, wataua maisha yako ya ndani kabisa. Ghafla unajikuta hata ibadani kuwahi unaona ni mzigo, wanadamu wamekutetea. Unakuta ukiambiwa kuomba kwako ni mzigo kwa sababu wanadamu wanakutetea. Lakini hawawezi kukusaidia kuvuka, kwa sababu lengo ya wanadamu kukusaidia ni katika mawazo yao. Saa nyingine anatoka hapa kukusaidia, akitoka hapa na ajenda ya kwako kuipeleka kwa mtu. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, wazi yaliyo ya Mungu. Na ukitaka kufanikiwa kwenye hii dunia, tafuta connection na Mungu, uone Mungu anazungumza nini juu yako. Hata kama ni magumu kwako, hata kama yanatesa nafsi yako, hata kama yanaumiza maisha yako, hata kama yanakuletea machozi, tafuta sauti ya Mungu, kwa sababu hiyo itakufanya ufikie kusudi la Mungu. Kwa sababu kama utakinzana na sauti ya Mungu, utaishia kulia, utaishia kutafuta watu wa kuombea, utaishia kutafuta msaada kwa watu. Nampenda Yesu. Siku moja alikuwa anatembea juu ya maji namna hii, juu ya maji. Petro akasema, ikiwa ni wewe, naomba uniruhusu na mimi nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea. Najua anamruhusu kwa sababu maji bado yapo. Hata kama ataondoka maji yapo. Kwa hiyo hupaswi kuogopa maji. Ukisema Yesu nitakuwa namshangaa Yesu akivuka, Yesu anaondoka, anapaa, anaenda mbinguni. Kuna wakati hao unaotaka wakusaidia hawawezi kukusaidia, hawawezi kuwa na wewe. Tafuta uso wa Mungu, Mungu akuvushe kwenye hatua zako zote za maendeleo. Huku ndani kukishiba neno la Mungu, huku ndani kukishiba kukiwa na nguvu. Unajua kuna mstari naupenda kwenye Ufunuo, anasema kule mbinguni kuna mabakuli yanayopokea maombi ya watakatifu. Mimi sijui bakuli lako lina maombi mangapi. Sijui lina matone, sijui yapo nusu, sijui ndo kavu kabisa kabisa. Alafu nataka mwingine akuombee, aanze na bakuli lako liko tupu mbinguni. Omba mwenyewe, uweke akiba kwa Mungu ya maombi. Mimi sijui ni vikwazo vingapi vimekufanya ushindwe kukua ndani. Ni vikwazo vingapi vimezuia mafanikio yako ya rohoni? Ni vikwazo vingapi? Wewe ndiye unajua. Lakini kichwa chetu kinasema ombea vikwazo, vizuizi. Ombea vikwazo vyako vya mafanikio ya rohoni. Ombea, ombea, ombea vikwazo. Naomba simama. Heshima na enzi yako, yako, na enzi yako, heri, heshima na enzi yako sasa na milele. Heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri, heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima,
Heri, heshima
Kwa neno lako, maana imeandikwa, wote wenye mwili watakujilia, nawe ni Mungu ambaye unaweza yote. Maana e Bwana, wewe ni kimbilio letu, wewe ndiye Mungu unayefuta machozi yetu, wewe ndiye Mungu unayetuondolea aibu zetu, wewe ndiye Mungu ambaye huzuni zetu unageuza na kuwa furaha. Asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. E Bwana, tunakiri wewe ni mtakatifu. E Bwana, tunakiri ukinyamaza hatuwezi jambo lolote. Tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba toba katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. E Baba, Roho Mtakatifu uliye msaada wetu, Roho Mtakatifu uliye nguvu yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. Mida mingine tumetamani kutetewa na watu, mida mingine tumetamani kulindwa na watu, lakini asubuhi ya leo e Bwana, unatutaka uwe msaada wetu. Tunainua macho yetu kwako e Bwana, ili uwe msaada wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. Ninakusihi e Bwana, katika ulimwengu wa roho na wa mwili, ndiye Mungu tuponyaye, kwa jina la Yesu Kristo Bwana hai. Roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya uchungu, roho ya maumivu, roho ya uchungu, roho ya maumivu, tunaikemea katika jina la Yesu. Vikwazo vyote vinavyotukwamisha katika mahusiano na wewe, e Bwana, tunakuja Kalvari. E Bwana, tunakuja msalabani, utusaidie katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. Tunaiachilia mikononi mwako nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. Tunaombea roho ya umoja, tunaombea roho ya mshikamano katika jina la Yesu Kristo Bwana hai. Peke yako ndiye Mungu. Tunamwachilia mikononi mwako rais wa nchi hii. E Bwana, hekima yako na iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Muongoze rais wetu, liongoze baraza la mawaziri, ongoza bunge, ongoza mahakama katika jina la Yesu Kristo. Hekima yako e Bwana iweko katika nchi hii, hekima yako e Bwana iweko katika kanisa lako, mikononi mwako na kabidhi watoto wako katika jina la Yesu. Wewe ndiye msaada wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utuondolee kila vikwazo, utuondolee kila vikwazo, utufute machozi, utuondolee aibu na kila huzuni iliyoko ndani ya nafsi zetu. E Bwana, utupe kicheko katika jina la Yesu. Amen. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu